Hello, naitwa Dr. Majid. Karibuni tena katika darasa letu la sayansi za afya podcast, na hii ni season 2 episode 1. Kwa hivyo katika season 2 au msimu wa pili tutazungumzia zaidi infectious agents kuliko tulivyozungumza kwenye msimu wa kwanza, na hapa tutazungumza infectious agents aina ya bacteria, viruses, fungus, protozoa pamoja na helminth. Hizo aina tano au kingdom tano tutazungumzia kwa undani zaidi katika season 2. Na kwa kwanza kabisa, episode ya kwanza tutazungumza zaidi kuhusu bacteria au infectious agents wanaoitwa bacteria. Tutazungumza bacteria ni nini, wameumbika namna gani, ni vitu gani katika structure zao vina affect afya ya binadamu, lakini pia ni vitu gani ambavyo katika structure zao vinaweza vikawa affected na antibiotics au antimicrobial ambazo ni dawa tunazotumia kutibu magonjwa ya bakteria. Lakini mwisho wa siku tutaona makundi mbalimbali ya bakteria na namna wanavyotofautishwa na makundi mengine. Karibuni sana. Kwa kuanza kabisa tutazungumzia bakteria. Definition ya bakteria. Bakteria ni nini? Bacteria by definition are single-celled microscopic prokaryotic organism that are walled, they have a DNA but no nucleus. Kwa hivyo ni single-celled prokaryotic microorganisms that are walled, they have a DNA but no nucleus. Hivyo ni vitu vitano ambavyo vinaelezea bakteria ni kitu gani. Tukisema single celled, bacteria ni cell moja, ni kiumbe ambacho ni cell moja. Prokaryotic ni kwamba wana structure mbalimbali ambazo hazijazungukwa na membrane. Microscopic organism ni kwamba ni wadogo sana, huwezi ukawaona kwa macho. They have a cell wall au they are walled. They have a cell wall, ina maana wamezungukwa na gamba gumu. Wamezungukwa na ukuta mgumu au gamba gumu juu yake. And tunasema they have a DNA, wana DNA, vinasaba aina DNA, lakini hawana nucleus, hawana kiini. Kwa hiyo ile DNA ipo tu nje kwenye cytoplasm inaelea na haijazungukwa na kiini, membrane ambayo inatengeneza kiini kwamba ni nucleus. Kwa hiyo hiyo ndo kwa ufupi definition ya bacteria, na hivyo wanatofautiana baadhi ya mambo kadha na seli za binadamu. Kwa mfano hawa wana ukuta, seli za binadamu hazina ukuta, they have a wall, seli za binadamu hazina wall. Hawa bacteria ni prokaryotic, structure zao hazijazungukwa na utando au tando mbalimbali zinazozifungasha na kuzitenganisha na cytoplasm, wakati structure za seli za binadamu zimezungukwa na tando mbalimbali, structures kama ribosomes, mitochondria pamoja na mesosomes zimezungukwa na utando mbalimbali ambao unazitenganisha na cytoplasm. Lakini pia hawa wana DNA kama ilivyo seli za binadamu, lakini hawana nucleus. Kwa hiyo seli za binadamu DNA yake iko ndani ya nucleus, ambayo hii nucleus ni kiini. Kwa hiyo imejizungushia utando fulani ambao unatenganisha na cytoplasm, lakini kwa bakteria hiyo DNA inaelea tu kwenye cytoplasm na haijazungukwa na membrane yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio namna bakteria walivyoumbika. Sasa bakteria ambao tumesema ni single celled microscopic organisms wana aina mbalimbali. Kwa kwanza kabisa, aina ya kuona tu kwa kutizama ni maumbo. Wana maumbo tofauti tofauti. Kwa kuna bakteria ambao wako kama tufe, the duara. Hawa tunaita cocci. Kwa mfano Streptococci na Staphylococci ndio bakteria ambao wana umbo kama tufe. Kuna bakteria ambao wako kama rod au mihimili, ni warefu kidogo. Hawa tunaita bacilli. Kwa mfano tuberculobacilli au Mycobacterium tuberculosis. Hawa ni bacilli. E. coli pia ni bacilli. Clostridium ni bacilli. Lakini pia tuna bakteria ambao wako spiral shaped, kwa mfano Helicobacter pylori, lakini pia tuna bakteria kama Leptospira, hao ni spiral shaped. Tuna bakteria ambao wako comma shaped, kwa mfano Vibrio cholera yupo kama koma, yeye yuko kama mkato. Lakini pia tuna bakteria ambao wana maumbo ambayo yanabadilika badilika, sio umbo moja maalum. Hawa mfano ni kama Mycoplasma bacteria, Mycoplasma bacteria. Kwa hiyo hayo ni maumbo mbalimbali ya bakteria ambayo pia yanatupa aina mbalimbali za bakteria. Ukiachana na hivyo, kuna bakteria ambao au tunaweza tukaainisha bakteria au classify bakteria kwa kulingana na mahitaji ya oxygen. Kuna bakteria ambao tunawaita aerobic bacteria. Hawa wanahitaji oxygen ili kusurvive, na kama panakuwa hamna oxygen hawasurvive vizuri. Kwa hivyo wale ambao wanahitaji oxygen na tunaita aerobic bacteria, Ni kwa mfano Staphylococci bacteria na Tubercle bacilli au Mycobacterium tuberculosis, hawa wanahitaji oxygen. Wale bakteria ambao hawahitaji oxygen tunaita anaerobic bacteria. Hawa anaerobic bacteria baadhi yao kukiwa kuna oxygen inaweza ikasababisha wakashindwa kukua vizuri na baadhi yao wanakufa. Kwa mfano Clostridium tetani, Clostridium perfringens, hawa hawahitaji oxygen na pakiwa na oxygen inaweza ikasababisha wasiweze kukua vizuri. Ukiachana na anuai ya bakteria kwa kulingana na maumbo pamoja na uhitaji wa oxygen, kuna namna nyingine ya kuainisha bakteria kwa kulingana na uwepo wa peptidoglycan katika ukuta wake au katika kuta zake. Kwa hivyo unakuta kuna bakteria wanaitwa gram positive ambao hawa wana peptidoglycan pana sana. Layer ya peptidoglycan ni pana sana au utando wa peptidoglycan ni mpana sana, lakini gram negative ambao hawa utando wa peptidoglycan ni mwembamba sana. Gram staining ni technique au ni mbinu ya kuainisha bakteria hawa wawili na kuwatofautisha ambayo iligundulika mwaka 1884 na mtaalamu wa microbiolojia anaitwa Christian Gram. Alichokuwa anakifanya, alichukua stain ambazo hizi stain ni vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa vina rangi na unaweza ukaweka kwenye bakteria kwa ajili ya kuwaainisha. Kwa alikuwa na stain kuu mbili, primary stain na counter stain, au stain inayoingia ya kwanza na nyingine inayowekwa mara ya pili. Primary stain ilikuwa ni Crystal violet. Sasa hii crystal violet ina rangi ya blue ambayo ikiwekwa kwenye bakteria au sample ya bakteria ambayo hujui ni gram positive au gram negative, kama bakteria anakuwa na layer pana ya peptidoglycan, atafyonza kiasi kikubwa sana cha crystal violet na mwisho wa siku atakuwa na rangi ya blue au sample itakuwa na rangi ya blue. Na ukisafisha na ukajaribu kuweka counter stain ambayo ni carbofuchsin, hawa bakteria ambao ni gram positive watabaki na rangi ile ile ya primary stain ambayo ni crystal violet na watakuwa na rangi ya blue. Lakini ambao ni gram negative, ina maana wana layer nyembamba sana au na utando mwembamba sana wa peptidoglycan, hawa watakuwa na rangi ya pink au rangi nyekundu ambayo ni ya counter stain ambayo tunaita au ambayo inaitwa carbofuchsin. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kati ya gram positive na gram negative bacteria. Lakini pia kuna bakteria ambao wao ukifanya gram staining wataleta matokeo ambayo ni undetermined, yatakuwa matokeo hayaeleweki eleweki hivi. Wanaitwa acid fast bacteria au mycobacterium. Wanaitwa mycobacterium kwa sababu kwenye kuta zao kuna kitu kinaitwa mycolic acids. Sasa hizi mycolic acids zinasababisha utando unakuwa mgumu sana kwa crystal violet au hiyo primary stain iliyokuwa inatumika kwenye gram stain kupenya. Kwa hivyo hawa bakteria sasa watakuwa stained au watakuwa identified na technique inaitwa Ziehl-Neelsen stain technique, ambayo hii Ziehl-Neelsen stain technique iligundulika mwaka 1882 mpaka 83 na wataalamu wawili wa microbiolojia, mmoja akiitwa Ziehl na mwingine akiitwa Neelsen. Kwa hiyo jina likawa Ziehl-Neelsen staining technique. Kinachofanyika hapa, primary stain badala ya kutumia crystal violet, sasa hapa inatumika primary stain inaitwa carbofuchsin. Sasa carbofuchsin ikiwekwa kwenye hii sample ya bakteria inawekwa, lakini pia panatumika joto au moto kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii stain inapenya. Kwa hiyo hii carbofuchsin inawekwa na panaongezwa joto katika mazingira ya joto ili hii stain iweze kupenya, na ikishapenya kwenye hizo mycolic acid inanata kabisa. Kwa hivyo ikinata inakuwa sio rahisi kutoka hata ukitumia mbinu mbalimbali kama acidic alcohol. Kwa mfano natumia decolorizer kama acidic alcohol, kwa hawa mycobacterium haitoki hiyo primary stain ambayo ni carbofuchsin. Kiasi kwamba baada ya kusafisha sasa, baada ya kusafisha hiyo sample, ukiweka counter stain ambayo ni malachite green au stain nyingine yote ambayo inatumika hapo, hiyo stain haitoingia, hiyo stain haitoingia kwa sababu tayari kuna stain ambayo imetangulia ambayo ni carbofuchsin, na mwisho wa siku bakteria watabaki na rangi nyekundu ambayo ni hawa ndo tunaita acid fast bacteria au tunaita mycobacteria. Kwa hivyo baada ya kuona kwamba kuna gram positive na gram negative, tukianza na gram positive, ni bakteria ambao wana makundi kama matatu kwa umbo sasa. Kwa hiyo ni gram positive bacteria, lakini kwa maumbo ni kama aina tatu. Ya kwanza kabisa ni maumbo ambayo yamekaa kama cocci.
au tufe au mduara, kuna Staphylococci pamoja na Streptococci ambao hawa wanatofautishwa kwa catalase test. Lakini tukija kwenye rods, ina maana hapo kuna aerobic na anaerobic. Anaerobic ni kama Clostridium, lakini aerobic ni kama Listeria pamoja na Corynebacteria. Tukija kwenye pleomorphic, wale ambao hawana maumbo maalum, hapo tuna Actinomycin ambaye ni anaerobic bacteria na tuna Nocardia ambaye ni aerobic bacteria. Okay, tukija kwenye gram negative nako pia kuna maumbo mbalimbali. Tukianza na cocci au diplococci, kuna Neisseria gonorrhoeae na Neisseria meningitidis. Tukija kwenye bacilli kuna viumbe kama E. coli, Yersinia pamoja na Salmonella typhi. Tukija kwenye wale wenye umbo la coccobacilli, ina maana wao wanakuwa na umbo linalofanana cocci, lakini pia bacilli. Kuna Haemophilus influenza, Bordetella pertussis, Pasteurella multocida na Chlamydia trachomatis. Tukija kwenye wale ambao wana maumbo ambayo ni comma shaped, kuna Vibrio cholera pamoja na Campylobacter jejuni. Tukija kwenye wale ambao wana maumbo kama helix au spiral, kuna Treponema pallidum, Leptospira pamoja na Borrelia. Na hawa kwa sababu maumbo yao ni madogo sana, hata ukifanya staining wata stain, lakini ile rangi haitokoleza au haitaonekana vizuri. Lakini pia kutokana na maumbo kuwa madogo, anaweza akahitaji mbinu ambazo zimeboreshwa zaidi ili kuwatizama kwenye microscope na sio light microscope ya kawaida. Kwa hivyo hapa anaweza pakahitajika kutumika dark field microscopy au immunofluorescence kwa ajili ya kuwatizama na kuweza kuainisha katika maabara. Na kwa kumalizia kabisa, tunakumbuka tulizungumza kuhusu acid fast bacilli ambao ndio Mycobacterium, hao wenye mycolic acid. Hapa tuna mifano kama Mycobacterium tuberculosis, lakini tuna Mycobacterium leprae pamoja na Avium complex. Na hayo kwa ufupi ndio makundi ya bakteria. Tumeona kuna gram positive, gram negative, kuna acid fast bacilli au Mycobacterium. Na tumejifunza mambo mengi kuhusu bakteria. Kwanza kabisa tumeona bakteria ni nini by definition, na anatengenezwaje au ameumbikaje, anatofautiana nini bakteria seli yake inatofautiana nini na seli ya binadamu au seli za viumbe vingine. Lakini pia tumeona aina ya bakteria kwa maumbo, tumeona aina ya bakteria kwa uhitaji wa oxygen, lakini pia tumeona kwamba muhimu zaidi kuna anuai ya bakteria ambayo inazingatia uwepo wa vitu fulani kwenye seli au magamba yanayozunguka seli zake. Na hapo tukawa tumeona kwamba kuna gram positive, gram negative pamoja na acid fast bacilli ambao ndani yake ndo kuna haya makundi madogo madogo, either ambao ni aerobic au anaerobic. Wale aerobic ambao wanahitaji oxygen, anaerobic ambao hawahitaji oxygen kusurvive. Lakini pia ndo tukaona kuna maumbo mbalimbali, tukaona kuna maumbo ya cocci au kama tufe, tukaona kuna bacilli kama rod au mihimili, tukaona kuna spiral shaped, tukaona kuna comma shaped pamoja na pleomorphic bacteria. Na nahisi mpaka hapo umefurahia kujifunza mambo mbalimbali kuhusu bakteria, maumbo yake, namna walivyo na jinsi ambavyo wanaweza kutofautishwa au kuainishwa ukilinganisha na seli zingine. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeandaa maudhui haya, ningependa kusema asante sana kwa kututizama na kutusikiliza, lakini pia kufuatilia madarasa yetu. Tunakaribisha maswali na maoni kama yapo kupitia account zetu kwenye platform mbalimbali au mitandao ya kijamii ya Instagram, TikTok, Facebook, YouTube pamoja na barua pepe at Sayansi za Afya Podcast. Mpaka wakati mwingine, bye bye.